Naam, karibu mtazamaji, tuanze mdahalo wetu leo ikiwa tukiwa na Benjamin Zulu ndani ya studio. Rashid.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakapoendeleza mada ambayo iligusiwa kiasi juma lililopita kuhusiana na walio na mapenzi ya kutizama mpira usiku wa manane, kama vile mimi nilivyo na mapenzi yayo. Nataka kuweza kueleza mapema kwamba hata mimi ni mmoja wale ambao nitaangalia, haijalishi utaisha saa 9 wala saa 10 usiku. Lakini nataka tuungane naye hivi sasa Miriam Wamigomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, Benjamin Zulu hapa studioni na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, tukizungumzia je, ni ukweli kwamba hili swala la watu kuenda kutizama mipira ima nje ya nyumba ama ndani ya nyumba zinatoa mwanya wa usaliti, sivyo Lulu?
Ama lina kera zaidi.
Ama lina kera zaidi? Tuanze mwanzo na Bi Msafwari.
Naam, Rashid, kwa kweli kama mtu atakuwa ameelewa ni mpira, na kama vile mimi ninavyoelewa huu mpira, watu wengi huwa wanasema kwamba haupendezi, usikii raha ya kuangalia ukiwa ndani ya nyumba. Mnapotoka mkawa na wenzako kwa mfano, ndio hapo mnaposikia raha ya kushangilia hiyo timu yenu ambayo mko nayo. Manake pale najua watu wa kila mtu ako na timu yake anayeipendelea, lakini sioni kama kweli mpira kama unaenda kushangilia unaweza kuchangia kufanya mambo mabaya ukijua kwamba uko na mke wako. Kama ni mpira ni mpira. Na mimi nasema hivi, wakati marehemu mume wangu alikuwako, alikuwa akipenda sana mpira. Sasa aliupenda paka na mimi nikapenda ule mpira. Sasa wakati anapofurahi ule mpira na mimi nafurahi pamoja. Kwa hivyo hata tulikuwa kama mpira utakaa mpaka saa 7, tuweza kukaa saa 7 tukiangalia ule mpira. Na naambia wanawake wanaonisikiza, ikiwa kwa mfano unaona kama mume wako anapenda kitu na wewe ukakipenda, na ikiwa unaweza kumfanya kwamba hata kama ataenda nje labda atafurahia kuangalia ndani ya nyumba kwa sababu wewe unaonekana kwamba unaupenda. Lakini kama utakuwa unakashifu useme kwamba unaenda kulala, ulale ungojea amalize kama ni ule mpira, ni vizuri uwe kama labda unapenda kitu na wewe ukakipenda. Manake ukimpenda mtu utampenda vile vile alivyo na hela nayo anayoyapenda. Lakini usiingize dhana za kwamba ikiwa wanaenda kuangalia mpira nje wako na wanawake, utakaa na hao wanawake saa ngapi na mpira uangalie saa ngapi? Angalia kile ambacho bwanako kinachompendeza. Unapoolewa unaambiwa angalia kile mume wako anachokipenda na kile asichokipenda. Na kama unaona anapenda na unaelewa kwamba ameenda, elewa ameenda. Na kama kuna siku unamhitaji labda na unaweza kuangalia kwa nyumba, mfurahishe ili mkaweze kuangalia nyote. Lakini kwa kweli game yote inapendeza watu wanapoketi group kwa pamoja, hao wakishangilia kivyao na hao wakishangilia kivyao.
Naona Bi Msafwari pia anapendezwa na hayo masala ya mpira, lakini Miriam, unaangalia kwamba kuna wale watu ambao wanapenda mpira kupita kiasi na wenyewe wamejisema kiasi cha kwamba wakifungwa inakuwa kizaazaa ndani ya nyumba, kutoka kula, kutoka kwa kuzungumza pia inakuwa shida. Miriam, sijui watu kama ungependa kuambia nini, maanake kidogo wanatia doa ile ndoa.
Unajua mwanamke lazima umwelewe mume wako kwamba leo mume wangu hayuko vizuri. Hayuko vizuri, nataka nitoke kidogo, hayuko vizuri katika upande wa kazi, hayuko vizuri katika upande wa mpira. Wewe unachotakiwa kufanya ni namna gani ya kuweza kuishi naye. Labda unachotakiwa kufanya utakapomuona siku hiyo ana machungu, timu yake imefungwa, unachotakiwa kufanya wewe ni kutulia na kutafuta hekima na kuwa na busara. Lakini kuna haja ya kumwambia, unamwambia vipi ili kuimarisha ndoa. Una uwezo wa kumwambia tu, mume wangu, usichanganye mpira na mapenzi. Mapenzi yangu yawepo pale pale na mpira uwe una mapenzi yake, kwa sababu wanaume wengi wanapenda mpira na ndio maana wanaume wengi wamekuwa warahibu na mpira. Lakini je, wewe mwanamke ni namna gani ya kuishi na mume wako ambaye anayependa mpira? Kitu kimoja cha msingi, labda kama mwanamke anasema mume wangu leo nahitaji tuzungumze, Mwanaume pia ana haki ya kumsikiliza huyu mwanamke kuliko kuupa thamani mpira. Unapoupa thamani mpira, huyu mwanamke anajiona kabisa kwamba sina nafasi kwa mume wangu zaidi ya mechi ambayo mume wangu ama timu ambayo mume wangu anayoishabikia. Umpe nafasi uweze kumsikiliza, kwa sababu wakati mwingine kwamba kuna timu pendwa ya mume ambayo siku hiyo inacheza, lakini je, na mimi siku hiyo pia nahitaji mimi na wewe, kuna mechi yetu mimi na wewe, twende pamoja. Sasa hapo ndipo unapotakiwa mwanaume kwamba kutumia nafasi yako. Sasa kuna mwanaume mwingine anasema ngoja kwanza nikaangalie alafu nitarudi. Leo ukishanijibu hivyo, mimi tayari mapokezi yangu najua umetoa nafasi kubwa sana kwenye mpira kuliko mimi. Lakini kumbe mwanaume ungeweza kutimiza haja yangu, na baada ya hapo mke akakuruhusu ukaenda ukaangalia mpira. Lakini sana sana mimi ninachofikiria, mara nyingi wanawake wanapoagwa na waume zao na kwenda kuangalia mpira, yani wanawake wengi, baadhi yetu, kinachopelekea hisia kwamba mume wangu haendi kuangalia mpira, anakwenda kwa mambo mengine. Sasa hapo kinachoingia sana sana ni wivu. Na kuna mpira ni kama mnywaji wa pombe. Mpira huwezi kukaa mwanaume akaangalia peke yake, na mnywaji wa pombe hawezi akakaa peke yake, anahitaji company. Umeona? Sasa hata mpira, mwanamke mwingine anamwambia mbona kama TV ipo nyumbani, kwa nini usikae kuangalia? Sasa kuangalia peke yako hakinogi. Sasa mwanamke mwingine yeye anapoona mume wake anatoka na TV iko nyumbani, ndipo anapoingiza wivu sasa.
Ngekuwa karibu ngekupa pambaja Miriam, lakini vile uko mbali. Asante kwa kauli uliyoizungumzia. Kuna vitu vingine ya vinogi ukiwa peke yako.
Oh, mpaka mwenyewe waona haya.
Ni ukweli, sio kwa sababu angalia, ametoa kitu ambacho kinatakana ujiulize swali. Kuna watu ni waraibu wa pombe kupitukia, kuna watu ni waraibu wa wanawake kupindukia, na kuna watu ni waraibu wa kutazama mpira kupindukia. Wachagua nani kati ya watatu?
Acha nikusomee jumbe. Kuna mmoja hapa anasema, Lulu, mimi bwanangu huenda kuona mpira na kila anapoenda hurudi na mwanamke, na ukimuuliza analeta vita.
Huyo ana matatizo yake.
Asilimia kubwa.
Sivyo unavyofikiria, ni dhana.
Hii ni kesi tu ndogo.
Ikiwa narudi na mwanamke, ule ni usaliti na ule ni utovu wa nidhamu, ule ni utovu wa heshima. Hebu tuanze hapa kwa kusema, hakikisha unayemuita mpenzi wa rohoni pia anakuona kama mtu unayestahili heshima. Tulisema usifanye ndoa ikawa kama oxygen, ati bila hii ndoa utazirai ufe. Ati kwamba mtu akijua huwezi ishi bila yeye atakutembelea, atakukanyaga chini, atakukosea heshima. Mpira Lulu una mambo matatu hapa. Ikiwa ni mpira kama hii ya Euro inakuja mara moja kwa mwaka, ati fainali iko mara moja kwa mwaka, hata utamuelewa labda leo acha aenda ajifurahishe. Lakini ikiwa ni mazoea ya kila siku, ati nyumbani haupatikani, ushaondoka ushaenda kwa mipira, je, nafasi yako kama mume iko wapi? Nafasi yako kama baba iko wapi? Lile social hour ama lisaa la jamii baada ya kazi, kabla ya kulala, pale ndipo tuko na bonding wakati wa je, ikiwa kila siku waondoka, nani atabaki kwa kile kiti cha mpenzi wangu, baba ya watoto?
Mpira si kila siku, Benjamin,
Vizuri sana.
Inakuja msimu inaenda back to back.
Tumesema
na ni msimu na
Ndio maana tunasema huo msimu.
na Lulu,
lakini haudumu milele.
Huo msimu ni rahisi sana kuangusha ndoa.
Rashid anaongea vizuri kwa sababu anazungumzia social drink. Kuna walevi ambao wanalewa kila siku na ule anayanywa kwa muda tu social drink. Football iko hivyo tu, kandanda iko hivyo. Kama ni wakati tu, wakati kuna Euro ya kifainali ama kwa hata watamuelewa seme leo ni treat, wacha tuende a relax. Lakini ikiwa kila siku yuondoka, huyu anakuwa ameondokea majukumu yake kama familia. Na pia tuingize betting. Ikiwa waingiza pesa nyingi za familia, uenda kutazama ule mpira kwa sababu kuna pesa zako pale. Alafu mwingine hata ukipigwa wakati mpira amepiga na anakupiga teke, ukikaa karibu na yeye atako ndani ya mpira kabisa. Tunasema isikuwe ni addiction, isikuwe ni jambo ambalo limekubeba. Ndio unashabikia ili ufurahie, ushabikii eti umebebwa na hisia zako. Timu yako ikipoteza, mood ni mbaya, hata uzungumzii mtu hauko pale. Na siku nyingine tutazungumzia pia siasa.
Na hiyo hivyo ndo hali ilivyo. Wanafungwa kila saa, wanakasirika wakati wote, unaona?
Kuna timu ukizishabikia wewe umesubscribe, kama umeingia kwa stress. Kuna timu ambazo ukifuata wewe umefuata stress. Lakini tunasema hivi.
Lakini huoni kwamba unamuumiza ule mke wako?
Tusizungumzie timu binafsi, tuzungumzie uraibu wa mpira.
Kushabikia ndio, lakini kupitiliza.
Ndio kushabikia mpira. Tunasema shabikia lakini usibebwe hadi.
Wajua kitu ambacho Benjamin kipo na nafikiri pia tungekizungumza leo ni kwamba kama wewe unaishi na mtu na unaamini akitoka usiku anakwenda kukusaliti, hata kama anaenda kanisani utameenda kusaliti, kama anaenda msikitini utameenda kusaliti, kwa sababu wewe ndio dhana ulionayo, wewe ndio kitu ulicho. Kwa hiyo nafikiri hii issue ya kwamba akienda mpirani, kama mtu wewe tayari haumwamini mpenzi wako, iwe ni mke iwe ni mume, hata akaenda wapi, bado wewe utaishi na kiwewe kwamba huyu amesema ni sala, lakini mbona nifika saa 2:30, kwa hii isha hii imechukua muda gani? Ama ni kanisa, mbona imefika saa 9 haja kuja? Utaishi na maswali. Nafikiri tusichanganye mpira, lakini tuweke tu tabia ambazo zimepitwa na wakati. Bi Msafwari.
Acha nisome baadhi ya jumbe. Bi Msafwari kidogo, Mao kidogo. Kuna mmoja hapa wanasema, na ni nyingi jumbe zimekuja.
Mao
Wanasema Lulu, yani mpira imeleta mabadiliko, mara hasira, akija baada ya mpira, akija nimelala, nimechoka. Huyu ni mmoja.
Na siku akishinda naye akija
Mara mingi huwa hii kaliba huwa ishindi.
azungumze pande zote mbili,
Haya, mwingine hapa anasema akija huwa amerudi amefura kabisa, hataki kuelezewa kitu chochote. Haya, mwingine pia anasema mimi mume wangu akitoka kutazama mpira anakuja kama amekasirika, nimuulize anaanza kelele, nifanyeje? Hii mpira imechosha watu
enda naye kama una wasiwasi, akitoka naye muandame, hata akukataze akwambie
sio wasiwasi.
Basi sasa hapo basi hapo Rashid, nafikiri wasema kweli, na kama vile Benjamin ameongea, hiyo si jambo la kufanya ati kwamba kama ni nyumba iharibike. Unaweza ukautengea siku, na ndio nikasema kama ni kuutengea siku, kuna siku nyingine pia mwaweza kuangalia ngote nyumbani, alafu akasema ninaangalia na mke wangu, alafu bwana asifanye nini, asitoke kwenda kuangalia nje. Lakini kama sasa itakuwa kweli kila siku utatoka paka ule mpira, labda mpira waisha saa 7 na waja katika hayo matime, basi itakuwa si vizuri. Lakini ukitenga muda pia na mke wako, ama kama unaona basi leo utaenda mpira, hakikisha kwamba kila jambo la mke umelitimiza kwa wakati wake. Basi ukienda itakuwa yule mke pia hata amechoka, akijua yale yangu yote nimeshatimiziwa. Kwa hivyo hata akienda kwa mpira hakuna neno. Lakini wale wanaokwenda kwa mfano waseme hata ameenda mpirani, achumie njia hiyo kwa njia ya udanganyifu, ndo amefanya makosa. Lakini vile mimi ninavyoelewa, mpira kwa kweli ni mtamu na mtu hawezi kuangalia akiwa peke yake, bali mpaka awe na wenzake.
Miriam,
Oh.
Miriam, unamwambiaje huyu? Anasema Lulu, mzee wangu anaendaga kuwatch mpira kila siku na kwa nyumba kuna TV.
Nakupata.
By the way, mimi sijai understand. Usiniambie kuna watu wengi kibandani.
huwezi kuangalia mpira peke yako. Huwezi kuangalia mpira peke yako na ukafurahia.
Kwani mimi nitakuwa ni jini?
Yaani Lulu,
Huwezi kuangalia mpira peke yako. Mpira
yani mpira kwa mwanaume hawezi kuangalia peke yake, la, awaite marafiki zake wakae ndani.
Benja.
na unafikiri anachokizungumza Miriam,
Unaona? Angalia maajabu ya Mungu.
angavu amepiga cheki. Acha nikwambie kitu kimoja. Miriam amesema kitu kimoja ambacho nafikiri Benjamin tuelimishane. Kuna watu ambao ikiwa bibi utakuwa utaki mume wako akatizame mpira nje, ana tamaduni ya kuwaleta watu wengi nyumbani. Wanapokuja nyumbani wana tabia tofauti tofauti. Unataka kuangalia mpira kama wamekunywa pombe, kuna wanataka kuangalia mpira kwa makelele na kuna watu wamelala, kuna vitu fulani. Je, ungependa kwamba atoke akautizame nje na wenzake ama alete watu ndani ya nyumba mtizame naye?
Rashid, nafikiri shida kubwa hapa hata si sana yuatazama wapi. Huyu amesema yuatoka kila siku. Nafikiri shida ya huyu alienda
Mpira wa kila siku uliona wapi Benjamin? Huo mpira uchezwa kila siku mliona wapi?
huyu asema yuatoka kila siku.
Hiyo msimu, huo msimu tu tunazungumzia huo msimu.
Lakini si Jumatatu mpaka Jumatatu basi ni mpira kila usiku.
Sasa nafikiri Rashid, hapa tunasema hivi, mimi nikipenda mpira, mke wangu pia ana uraibu wa mambo mengine pia. Kuna mambo anayopenda, anashabikia mambo mengine. Na sifikiri kama ati kazi ni nyumbani tu na kwenda kazini. Lazima kila mtu ana jambo analopenda kufanya ili apumzike kiakili. Kwa hivyo nasema tukiachiana nafasi ambayo inatosha.
Naam.
Tukiachiana nafasi, wewe ende ukatazame soap opera unazopenda, tembea na wenzako. Nami siku ya leo hapa kwa nafikiri ni kupima kiasi. Ukishaoa umetia saini. Kuna jambo la kujitolea na kuna wakati wako na uwepo wako unahitajika ndio ndoa idumu.
Hautaoa kisha waendelea kuishi ni kama bado uko kivyako tu. Huwezi endelea, lazima kuna mambo utaondokea kwa minajili ya ndoa. Kwa hivyo nafikiri
Unajua hata ukienda na hii jumbe, mamangu mzazi ananitumia jumbe, anasema hata babako alikuwa anaupenda mpira sana na tuliishi raha mustarehe.
Uko sure mama bebi ametuma jumbe?
Ametuma jumbe. Nitakupa ushahidi baadaye.
Unajua Rashidi na
Naam.
Naam, Miriam.
Lulu, unajua usichanganye wivu wako ama tabia. Anapenda mpira, kama ana tabia mbaya atakuwa na tabia mbaya, na kama anapenda mpira lakini hana tabia mbaya hatakuwa na tabia mbaya.
Mbaya.
Yaani mpira kwamba usije ukasema mpira ndio unaniharibia ndoa yangu. Tabia ya mume wako ndio inaharibu ndoa, sio mpira. Mpira ni uraibu wake, kama sisi wanawake tunavyopenda kwenda kwenye masherehe, tunapenda kwenda kwenye maharusi, na mwanaume naye na yeye uraibu wake uko kwenye mpira, mwingine uko kwenye ulevi. Na kuna mwanaume anaona niite marafiki zangu nyumbani tuje tukae tuangalie mpira. Mwanamke anasema mnanichafulia nyumba, marafiki zako wengine wananuka soksi, marafiki zako wengine yani sebule yote inakuwa ni chafu. Sasa mume anasema nifanyeje mke wangu? Nikienda kuangalia huko unasema mimi naenda kufanya naenda kama kwa tabia mbaya. Tena mwanamke mwingine anaweza akapiga simu muda wote. Sasa kwenye mpira kuna kelele, atoke amsikilize mke wake. Mbona umenipigia, nimekupigia simu muda mrefu hujanipokelea? Usichange, nimekupigia. Sasa anakuambia mke wangu pale ningekupokelea tusingesikilizana, kuna makelele. Mbona hapo unapoongea na simu pako kimya? Mpira amesogea ili akusikilize nini unachokisema. Sisi wanawake wakati mwingine tunashindwa kuelewa kwamba tunakitaka nini kwa ume zetu. Mimi nachosema kwamba usichanganye mpira ukasema na tabia za mume wako. Kama tabia mume wako ana tabia mbaya, ana tabia mbaya tu. Na kama mume hana tabia mbaya, hana tabia mbaya. Je, anakidhi unachokihitaji? Anakusikiliza? Mnajenga nyumba yenu? Lakini wewe mwenyewe ndo unaweza ukavunja ndoa kwa sababu kwa dhana zako. Na wakati mwingine dhana zinapelekea
Bila shaka. Na ni ukweli unakuta kwamba kuna wengine pia unapokwenda mpirani ndio unapata simu zote. Mtoto fever imepanda, angalia mpira. Ukiongea kidogo na bwana kama kuna echo. Sasa kama tu mahali kuna kelele unatarajia nini? Nafikiri kuna maswali mengine ambayo yanazungumzwa paka unajua kwamba huyu anataka niende nyumbani. Na ukija nyumbani pia ukitizama mpira inakuwa shida. Kwa nafikiri tu wa mpira ataenda kutizama mpira.
Mjue kubalance familia na mpira. Hiyo tu ndo kile kitu.
Familia ipo hiyo ina tatizo. Unajua tusichanganye kwa sababu na masaa mangapi ule mpira?
Kesho mtaangalia mpaka saa ngapi? Saa 7.
Twaomba isifike kwenye mikwaju ya matondo, tuje nyumbani mapema kabla mjala.
Hai. Mtazamaji, natumai mmejifunza mawili matatu, na kwa wale wenye tabia kama ya Rashid kidogo tuweze kubalance, tujue upande.
Unajua kuna wengine walipatikana mipirani. Huko ndo alipata mke wake.
Sasa ndio hapo kuna shida, nasema ukienda utaenda upate mwingine.
Ni sehemu nzuri. Wengine wanapata nafasi za kazi kwenye mipira. Unajua kuhusu nchi kwenye mipira.
Yeah, right.
Sehemu ina gumzo ile, ina gumzo. Unajifunza mawili matatu.
Kwa heri mtazamaji.